Feisal Salum Toto, fundi wa mpira kutoka huko Zanzibar, anayevuruga vichwa vya washabiki wengi sana hapa Tanzania, lakini viongozi wa TFF na mashabiki wa timu ya mpira wa Yanga. Licha ya kuwa Feisal Salum Toto amekwisha andikiwa barua ya kutakiwa kurejea kikosini baada ya kesi yake kumalizika, kiungo huyo Feisal Salum Toto bado yupo Zanzibari, lakini mtendaji mkuu wa Yanga Andrew Mtine alimwandikia barua Feisal ya kumtaka kurejea kikosini baada ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF kutamka kuwa mchezaji huyo ni kiungo halali na ni mchezaji halali wa timu ya Young African, kwani bado ana mkataba mpaka mwaka 2024. Lakini Feisal Salum Toto ameonekana akiendelea na mambo mengine huko Zanzibar. Kwa hivyo hii inaonyesha ni kiasi gani ambavyo Feisal Salum Toto hana mpango kabisa wa kuingia kikundini. Kwa hivyo hatutegemei kumwona akiwa mchezaji wa Yanga Sport Club siku za hivi karibuni, kwani msimamo wake umeendelea kuwa mgumu sana, ikionyesha kuwa bado hana nia ya kuendelea kuitumikia Yanga Sport Club. Kwa hivyo Feisal Salum Toto bado yupo Zanzibar na hayupo tena kikosini kama watu wengi ambavyo walikuwa wakifikiria kwamba huenda Feisal Salum Toto anaweza kujishusha kisha kurudi kikosini na kuendelea na mazoezi kama kawaida hadi atakapomaliza mkataba wake mwaka 2024. Hii imekuwa tofauti kwa Feisal Salum Toto, lakini pia tutaendelea kukupa update zote ambazo zinaendelea juu ya Feisal Salum Toto. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kupata kila ambacho tutakuwa tukikiweka hapa. Mimi ni Petro Kanoni, still watch it.